Katika safari hii. Hii maneno ingine ambayo watu wanaongea hapa, wakili Otiende Amollo, my co-captain, amewaelezea vizuri. Hiyo ni maneno ambayo ya kawaida. Kama vile Mama Full Network amesema, kwa ndoa yoyote maneno lazima ikue. Hamwezi kupendana kutoka asubuhi mpaka jioni. Wazee wako na mambo mingi, wamama pia wako na mdomo mingi, so lazima kukorogana kidogo kidogo. So hii maneno hii yetu ya ODM na UDA, hiyo ni mambo ya kawaida na tutaongea mpaka tuelewane. Unajua Otiende, hii kuna maneno ambayo mnaweza ongea, kuna ingine haiwezi ongea. Mkiwa mwanaume na mwanamke mshafika kwa bedroom, kuna maneno mnaweza ongea, kuna ingine hamwezi ongea. Sasa tulishafika kwa ODM, kwa bedroom na ODM. Kuna ile tunaweza sema, kuna ile hatuwezi kusema. Ile hatuwezi kusema ni ya kuachana, hiyo haiwezekani. Hiyo ni kama ati mko kwa bedroom alafu mseme ati hakuna maneno mengine. Hiyo ni uongo, mtakubaliana tu itakuwa vipi, lakini si ati maneno mengine. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hii yetu na ODM ni mambo tu ya kawaida. Kuna wengine wanasema hii, ile mimi nakubaliana naye ni kama vile Mheshimiwa Otiende Amollo amesema. Wakili ametuambia sisi kama viongozi, masuala hayo si kwa mjadala kwa wananchi kama hapa hadharani. Haya ni maneno sisi tuketi kule Nairobi kwa meza, tubishane, kila mtu atoe maoni yake, tusikie na tukubaliane vile tutasongesha Wakenya wetu mbele vile. Bado. Unajua mimi naona saa nyingine maneno pia inakuwa mingi mpaka najishangaza. Kuna watu wanaongea juzi, unaona wale wa upinzani wameona kumekuwa na maneno, wanaita press conference na kuzungumza Kiingereza mingi, ni kama walikuwa wageni. Na ukiangalia ile line pale iko mbele, haki ya nani? Hata wananchi wa hapa Mabera wanajua. Pale mkipima kabisa, kuna mtu anaweza pewa Kenya aokoe kwa hiyo watu. Wakora ambaye hawajui tofauti ya asubuhi na mchana, tunawapewa nchi wafanyie nini? Hawawezi kulinganisha wajue nchi inaelekea pande gani. Unajua saa nyingine mtu anaweza pima aseme kweli Ruto ako na makosa, lakini suluhu ya Kenya haiwezi kutoka kwa hiyo wakora ya upinzani. Watu ambao tunawajua historia yao inajulikana, wamekuwa uongozi sijui miaka ngapi, hakuna kitu hata moja hapa Mabera unaweza kuonesha useme wakati umekuwa naibu wa rais, wakati umekuwa vice president, wakati umekuwa minister, kuna kitu ambayo ulifanyia wananchi wa hapa Kuria ama Migori County kwa jumla. Kuna tabia ambayo imejitokeza ambayo vijana viongozi, na ni vijana ambayo tunawajua siku hizi wakienda kuzungumza wanazungumzia rais ni kama wanaongea kuhusu girlfriend yao. Mimi nataka niwaambie kuna tofauti ya ushujaa na ujinga. Hiyo mko naye sio kukua shujaa, hiyo ni ujinga ambaye mko naye. Mtu anaenda kusomea rais mbele ya watu. Hata mwingine nilimuona juzi, huyu ambaye alikuwa katibu wa zamani, na mlifanya vizuri kama watu wa ODM kutoa yeye. Ati anaita rais criminal. Na mimi najua vizuri kati ya rais na hii wakora hii wanatembea wanajiita linda mwananchi. Yaani wao wanaweza linda nani? Na mimi nawajua vizuri. Kikundi ile imejaa conmen, watu wa wash wash, watu wa kupiga risasi ukiweka wimbo baya, saa ile hawapendi, ati wanatuambia wanaweza linda Kenya. Nyinyi kina Sifuna mtalinda Kenya gani? Na tabia yenu inajulikana vizuri. Wakora matapeli ambaye hata magavana wamepiga kelele kwamba hii ni extortionist. Ati wanasomea rais. Wanasema oh, sijui rais alifanya hii, hawezi kupigiwa kura. Na mimi najua vizuri kama ni kufanyiwa hesabu ya makosa, sponsor wao mkubwa. Unajua wale, tusidanganyane edi, Nairobi ni ndogo na kila mahali anajua, kila mtu anajulikana pahali anatoa vitu yake. Wale ni vibaraka wa Uhuru Kenyatta.
Kati naomba nikaweze kumwalika Levo akaweze kutupeleka kwenye nafasi ambayo iko mbele. Karibu sana Mr. Levo, karibu sana ndugu yangu.
Kuja tuko na mbunge wetu Mheshimiwa Mathias Robi. Naona tuko pia na women rep wetu Fatuma Full Network ako juu yake jamani. Tuko pia na Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, karibu sana mheshimiwa. Yangu ni mafupi, kabla sijaendelea kidogo ningependa nimkaribishe DCC wetu.
Senator Cheruiyot, Majority Leader. Senator wangu wenye karibu sana. Huyu ndio simjui jina. Karibuni sana. Mimi naitwa Ola. Kazi yangu ni kukaribisha wageni. Msikie mko huru. We have awaited you personally. Yeah, short notes, sio? Ilikuwaje, si ndio? Mambo ya security lakini. Na hapa.
Wageni. I just wrote our number 1 2 weeks ago, the president.
Bwana DCC, tumpigie makofi. We are going to have a very short program. Hatutaki kuweka wageni wetu hapa kutoka hapo, alafu atakaribisha Mheshimiwa Robi. But before akuje au wakati anakuja, ningependa tujuane kupitia constituency zetu. Wapi host? Watu wa Kuria.
Okay. Ladies and Association, the coordinator and the organizer of this event, through the office guests, karibuni sana for coming to support us. Thank you for hosting us. Tumeshukuru sana. Ladies and gentlemen, I want to introduce the team who has been coordinating this event since day one.
I'm a salonist and in my salon, actually acha nijiongelele. Kwa salon yangu kuna cosmetic pia.
Ikiwa ni ishara tosha ya kuweza kupokea wageni wetu wote ambao tayari wameshajumuika pamoja na. Naomba tusimame kwa heshima na taadhima ya kuweza kupokea wageni wetu rasmi ambao wamefika maeneo haya. City. Twende kazi. Weka mikono juu, mikono, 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 mikono. Weka mikono, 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 mikono. Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele ya Senator Eddy Oketch? Wapi kelele ya mbunge Mathias Nyamade Robi? Wapi kelele ya Dr. Peter Masara? Haya. Tena, tena. Weka. Wapi kelele ya Fatuma Mohamed? Naomba nimwalike mtumishi wa Mungu Pastor Wambura aweze
Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yake, tuimarike, idumu jumuiya yetu.
kwa.
As young ladies, as young youths, mmekuja kutusupport. Utapata sina funds zote zenye zinaitisha. Like license unapata imepanda iko juu. Mi nataka nione kama wenzako serious. Anza kwa kunisupport. Anza kwa kunisupport nione kama uko serious. Si umekuja? Kuja. Si amekuja ndema na tena. Oh, thank you.
Asante sana. Gauria.
Established. Good afternoon, team. I'm Collins Gaurian. I'm a teacher by profession. Senator, for giving us this platform. I know it has never been easy, but you've given your time and dedication to see that this has come to be realized. All the leaders that are here. One, I'm doing agribusiness and I'm also a teacher. The potential to do all agricultural activities, including
Mbunge wetu mpendwa Honorable Mathias Robi, miradi yote. Mimi kwa majina naitwa Lucy. Serikali yetu kwa hii mradi ambaye.
Tusalimiane hapo juu, power power power. Asanteni sana. Mpaka hapo chini kidogo tu, kimbia kama dakika 5 tu utafika kwangu. Sisi hapa Kuria 2032.
Hata ukicheza ufanye ile katiba, ufanye ile katiba ile kitu, tunaweza fikiria. Si unajua anamaanisha nini? Si ni wangapi tunasema Ruto tano tena? Ruto tano tena. Kaa hivi. Sio nataka pesa. Na hata tukiona Weta hapa tunajua Ruto ako hapa. President wa Kenya, si ndio? Wapi makofi ya?